Unanichukua bila ridhaa yangu? Wenye tamaa ndio waliwao.
We mtoto, una shida gani kwani? Alafu unaongea na nani?
Hapana, naongea na aliye nyuma yako.
Unaongea na aliye nyuma yangu? We mtoto,
Kitambaa kibaraka cha rehema.
Anti msaada! Jamani, sasa Asmini tena kaenda wapi na hiki kiti? Asmini! Si alikuwa hapa jamani. Jamani, Asmini! Ashaanza masiala. We Asmini wewe. Sasa umeenda wapi jamani? Mbona kutana pressure? Asmini! We Asmini! Jamani, sasa ameenda wapi Asmini? We Asmini! Alikuwa hapa jamani, sasa ameenda wapi? Asmini! Jamani. We Asmini wewe! Sasa ndio pressure tayari. Asmini!
Kitambaa
Shiraki gota vya mwarashane. Vitu vya mama Semeni vina boost akili kidogo. Shiraki gota vya mwarashane. Dogo leo haya yote sawa. Wazee wa mtaa mpo, wakina mama mpo, vijana msiopenda kazi mpo, wadangaji je? Kawaida si maisha yako umeamua mwenyewe, chagua wewe, ila mimi nipo, wewe ndo unaniona hapa. Nimepiga vitu vyangu kutoka kwa mama Semeni, vitu konki. Ukija kwenye mtaa wangu wote watoto unasikia wananiita Cheusi Madida, Cheusi Madida, shangwe. Ndio sisi wenyewe tuliobarikiwa. Wewe hauna shida, si maisha ni kuchagua.
Heshima yako.
Hakuna shida, nimeipokea. Shiraki kocha vyako mwaliasane.
Kitambaa, kitambaa cha miujiza.
Najihisi furaha sana nikiwa na wewe. Natumaini hatutotengana.
Jamani, huyu Asmini sasa mimi nampata wapi? We Asmini wewe, sijui atakuwa wapi mimi jamani. Yaani tangu jana nyumbani hajafika. Sasa atakuwa wapi mimi namtafuta? Jamani. Yaani hata nionee mimi huruma. Sijui atakuwa wapi mtoto. Yule si Asmini yule. Sasa mbona anaongea mwenyewe? Si Asmini huyo au? We Asmini wewe. We Asmini. Asmini. Jamani, sasa unaongea na nani wewe? Ulikuwa wapi wewe?
Mbona anti mimi niko nyumbani?
Sasa na hapo unafanya nini jamani? Mbona nimekutafuta sana jamani? Yaani tangu jana hujaja.
Tangu jana?
Yaani tangu jana umetoka nyumbani sijakuona. Sasa yaani umesahau hata kukumbuka kuja nyumbani jamani. Sasa kwa nini? Hebu amka twende, amka twende nyumbani. Sasa hapo unafanya nini wewe hapa? Hebu ona jamani ulivyojichafua. Jamani, siku nyingine bana huo unakuona nani unakumbuka kuja nyumbani.
Kilichompa yatima nguvu ya kusimama.
Kaka, kuna kitu sielewi. Nakumbuka mara ya mwisho tumekutana pale grocery, lakini cha kushangaza nimekuja kurudisha kumbukumbu nikiwa nyumbani kwangu. Hii imekaaje?
Dada, unavyoniuliza hivi mwenyewe sijui chochote. Hata mimi nakumbuka nilifika nyumbani nikiwa nimechoka sana. Nilijirusha tu kitandani, sikujua hata kilichoendelea. Lakini cha kustaajabisha zaidi nilikuja kuamka asubuhi nikiwa nje kando kando ya bwawa fulani hivi, na nguo nikiwa sina, nilikuwa na nguo tu za ndani. Yaani niliaibika, nitoka pale nakimbia, watu wananitazama. Sijui kitoka kitu gani.
Kando kando ya bwawa.
Nilikuwa sina ndugu, nilikuwa sina msaada. Nitembea gizani nikiomba Mungu tu. Lakini
Kwani nani aliyeweka hapa kiti njiani?
Unasikia? Hichi kiti kinaziba njia bana. Hebu tuondoke.
Mbona tumekutana hapa hapa?
Alafu hiki kiti si Michael alikipiga chini. Sasa aliyekiamsha hapo nani? Unaongea nini? Umefanyaje?
Mdogo wangu.
Kaka.
Pole sana. Mdogo wangu, naomba unisamehe. Sababu nimetambua kwamba nilikukosea. Na niko hapa nimekuja kukuchukua. Kwa hiyo nilikuwa naomba turudi nyumbani.
Kweli kaka umenisamehe?
Ya, nimekusamehe.
Wow kaka.
Lakini bado nakupenda. Umetabasamu kwa mwingine, mimi nimeachwa peke yangu. Kila jioni nakumbuka kilicho mbele hakiko kwangu. E dil, kyun tujhse mohabbat hui, tere bina jeena Na ndoto zako sijawahi kuwa sehemu yake. Moyo wangu unalia kimya. Nakupenda lakini hunipendi.
Dada samani, nimetoka huku na kuona unaongea peke yako tu, alafu umenyosha mkono unauma.
Kweli kweli, yani kwenye hii dunia kumbe so kila chizi anayeokota makopo, kumbe hadi watu wazima kabisa. Yaani nilitegemea wewe dada hapo na akili zako hizo umenisimamisha, basi nilitegemea utaongea vitu vya point, halafu unaongea vitu kama hivyo. Umeelewa au? Yuko sawa kweli huyu?
Kwani hapo unaongea na nani? Mbona mimi hapo sioni mtu yoyote, unaongea peke yako au una mawazo?
Hivi Yasmin, unamuelewa kweli huyu? Yaani we dada, nilitegemea umenisimamisha hapo labda una kitu cha muhimu unataka kuniambia. Kumbe ndio unaongelea upuuzi au umeelewa wewe? Eti Yasmini, ina maana hakuoni eti.
Watu wengine kawa wachawi vile tu. Mtu unaongea peke yako, unaambiwa uelewi, au nikusaidie mkono unauma?
Eh, we naye Wewe tuheshimiane saa. Mimi na wewe nani mchawi? Nani alianza kumuita mwenzie? Eh? Ina maana huoni kama hapa nimesimama na mtu? Hivi huoni jamani? Huoni jamani huyu hapa mtu eti Yasmini. Eti hakuoni jamani. Eh, huoni huyu hapa? Wewe. Mbona unataka kunifurahisha? Kwanza unanipotezea muda hapa, sawa? Asmini, hebu tuende zetu msikitini. Naona huyu dada kachanganyikiwa.
Ama kweli uchawi upo.
से जुदा हो गया। ओ, तेरे बिना मैं अधूरा। Umetabasamu lakini si kwangu, na ndoto zako sijawahi kuwa sehemu yake, na bado nakwambia, moyo wangu naimba हर घड़ी तेरी यादें सताती। चुपके से आंसू बह रहे हैं, naweza kujaribu kumsahau lakini haiwezekani. ऐ जा क्यों ऐसा होता है? Nakupenda lakini hunipendi. Maumivu haya hayapimiki, दिल मेरा तुझसे जुड़ा हो गया।
Love दिल मेरा दर्द में दिलावे मैं शाया कमीली।
Twende tukanawe. Unataka kula bila kunawa? Unakula kula na mamchanga. Nenda kanawe.
Kakae. Tuombe kwanza. Baba Mungu, bariki chakula, bariki mtumiaji na aliyekiandaa katika jina lako Yesu. Amen. Wewe omba sala ikamilike vipi wewe?
Mungu amin.
Omba basi vizuri.
Mungu kiba amin.
Wewe omba sala ikamilike.
Mungu kiba amin.
Naomba je sasa hivyo Mungu kiba ndo nini sasa? Omba zila. Utaikula? Haya, nimekusamehe tu.
Una taka kunitesa.
Enedi kuomba tu napo unashindwa.
We kilema.
Unanichukua bila ridhaa yangu. Wenye tamaa ndio waliwao.
We mtoto, una shida gani kwani? Alafu unaongea na nani?
Hapana, naongea na aliye nyuma yako.
Naongea na aliye nyuma yangu? We mtoto. Nini? Ndoto gani hii jamani? Asmini uko wapi? Mwenyezi Mungu jamani, nimekukosea nini mimi? Kwa nini umeamua kumweka anti yangu mbali? Asmini yuko wapi jamani? Mwenyezi Mungu basi naomba unisamehe kama kuna sehemu nimekukosea. Nisamehe basi mimi umrudishe anti yangu. Asmini.
Mimi nimezoea kukaa na wewe Asmini. Uko wapi sasa Asmini? Mwenyezi Mungu. Asmini nitakupata wapi? Asmini.
Anti, mambo.
Alikuwa binti mdogo gizani akilia, anakusanya makopo ili kesho apate kuishi. Walimdharau sana, walimcheka bila huruma. Siku moja akapata kitambaa cha ajabu, kikamgusa rohoni, kikampa nguvu mpya. Waliomkataa jana, leo wanaita tumaini.